Kwani wewe una mtoto?
Alioko nao ndo wa kwangu.
Wewe huna kizazi.
Watoto Wamesema watoto wako wamemaliza chuo.
Mimi nitashukuru.
Wewe umemaliza chuo?
Mimi nimemaliza chuo, ila watoto wangu wanapambana kwa ajili ya baba yao na mama yao, kwa sababu haijalishi mtu umemzidi umri au amekuzidi.
Labda tujue kwanza reaction za watoto wao kwako.
Watoto wangu wananikubali kwa sababu mimi ni mama ya, na
Serikali serikali unamfanya mpaka unatafuta kama serikali unatafuta kama ambapo umejiji.
Shida Wewe
Yani polini polini tu.
Oya, aje bana, sisi tunaweza kaisha kula sisi.
Njoo na sweta la director.
Chumvi hamna.
Tayari.
Kaa tu tule. Sisi changanya mimi.
Hey Grace, mbona umenuna? Hebu anza kula hapo.
Atakula.
Tabasamu kidogo. Wow. Tata.
Eh.
Mbona hamna masweta?
Fanta, Fanta pineapple mlete.
Okay.
Sauti.
Sauti iko vizuri.
Mimi iko vizuri wakati hujatoa.
Mimi ndo nimeshakwambia sasa. Sisi huku zinawaka.
Karibu kaka.
Asante, asante.
Niko huko kwenye daladala.
Asante sana.
Wewe ndo unanikinga hapo
Mlinao wapi?
kichwani.
Nenda kule kule nje kuna sema mtu anasema kuna wia.
Endelea kutafuta mahali pa kunawa.
Jaba hapa. Jaba la kunawia wewe. Sasa
Hii ndo Galaxy. Gallery.
Gallery bwana, watu wengi wanasema Galaxy Galaxy. Hata leo nimemsikia Amina anasema hivyo hivyo.
Nani?
Amina. Jamani, tuna kipindi chetu pendwa
Cha.
kinaitwa Mahusiano.
Sasa kuna kipindi kinaitwa mahusiano. Unatakiwa wewe na wewe mzalishe kipindi kingine kimoja cha kwenu nyinyi wawili.
Vunja bei.
Hamna, mnaweza mkawa mwalika mtu sawa.
Itaitwaje?
Huyu ananiziba hapa, hiyo kamera inaonekana.
Sikuzibu, sikuzibu ndio sioni mboga.
Mungu wangu, chakula chote hicho unamaliza? Watu wasema ni msanii wa gallery.
Huyu ni baba Huyu
Lakini
Ana kuku.
Ah, sote kitambi basi.
Hapa tufanya tukaonekana kwenye giza hapa muda sio mrefu. Ndio mwanga uliweka mwanga. Kwani sio kama mwanga upande huu? Au ndio sawa? Sasa sisi tukaonekana kwenye giza.
Director. Wacha.
Lazima sasa una
Kameraman, ukoje kule? Kamera.
Na njaa.
Huwezi kupinga namna hii.
Maamida. Sisi ni wasanii. Tumetoka Mombasa. Usiku I'll come.
Ulimuka nje.
Siaoni kama nakula na wasanii wenzangu. Na ndio zingine tamu.
Mbona unafanyikaje?
Kawaida.
Kuna mtu simu yake ilikuwa Imeambiwa simu ya mkopo.
Unakuwa sekeseke.
Sio mzee yule mtu.
Imeitwa nimemsevu mkopo.
Huyu.
Angalia mtu mkopo.
Na hizi huyu anadaiwa kule kwenye marejesho. Maana kwa vitu vyake.
Oye, wewe unaonekana mweusi mwanangu.
Kwani mweupe?
Hamna mimi kweli.
Usimforsie kitu ambacho hakiwezekani eti.
Mwambie ukweli. Mimi basi.
Black Beauty.
Copyright. Copyright.
Copyright.
Wapi?
Ameweka mziki kule.
Ah, haifiki.
Hata itoki vizuri giza.
Unasikika? Eh? Una hakika?
Wanaosikika ni huu.
Na hapa itoki vizuri.
Na huu hapa, huu anaopiga huu.
Unasikika?
Uzima mziki.
Kosi. Kosiana. Na hapa itoki vizuri sasa hivi.
Yameziba huu mwanga.
Wana mimi sauti asikike.
Sio kuziba.
Umeziba bwana, acha kukataa.
Nikaonyesha.
Acha. Ah, sisi tulikuwa tunaongelea mwanga tu.
Brother, tunaogopa copyright mwanangu, tupunguzie kamziki kidogo. Tunaogopa copyright.
Punguza kidogo mziki.
Eh.
Wateja nyinyi.
Vizuri. Tukimaliza hapa tutacheza. Eh, tutacheza kidogo.
Kwa mnaonekana vizuri kwa watu wa sasa huku. Mimi naonekana.
Nemia kidogo.
Nimemkinga sasa hivi.
Mimi nakinga.
Unamkinga
Nakwambia unanikinga mimi
Uliambiwa alafu
Namkinga nani?
mbishi.
Uhusiano?
ukakataa.
Wote.
director.
Eh, director ndo namkinga ila uhusiano sawa.
Sasa kama ulijua kwa nini ulikaa?
Kuna muda.
Ndio maana nikasema labda kamera ungehamishia hapo. Unaona hapa?
Hapo stop. Kamera kama hapa bado.
Kaa hapo.
Kama ungehamishia hapo. Hapo ni wote tunaonekana vizuri.
Bismillah.
Tayari kwa location nzuri, ila wewe ndio mwangu ungehamishia huku.
Mwanga.
Yaani kama ningekaa huku.
Maamida mchema jetina azela nje.
Kamera hata ikikaa
Ndio kusomboa.
Kakae pale nguoni.
amesha nani hapa?
Hapa labda uhusiano ndo kumkinga lakini siwezi, nitasogea mbele.
Lakini ni mbishi sana.
Sasa na ubishi gani tena?
Hebu kaa.
Ah, muda wa kula huu, acheni kelele bwana.
Wanafanya ili sura lako lionekane afu wakelele.
Unawakinga wenzio.
Basi hamia huku. Ndio.
Hapo hapo kaa hapo hapo.
Namziba nani yani?
Usigeuke geuke.
Ah, sawa.
Naambia ache kelele hapo.
Mbona kukinga na kuonyesha na kukinga na kuonyesha.
Naambia ache kelele.
Haya, hapa ngumu.
Na kodi. Ya, kwa pesa tunakula maisha ndio tunakula maisha.
Tunakula maisha. Unaweza kushuti, sio tu kuombaomba bure. Ungepata stage tu we. Ingekuwa copyright.
Wewe.
Nemia kwenu wapi wewe? Maana ulaji wako bado mno. Unakula vidole vinne kitimoto. Look at me. Look.
Mimi na sasa tumetoka sehemu moja. Anapika wewe basi. Unamwona sasa? Mikono mingapi?
Sasa mnaongea sasa.
Kuna taasisi moja hapo. Kumbe mnaiona.
Eti mbona Maniko haongei?
Ni muda kwa utaki kuongea ongea.
Hamna.
Huyu tunayemjua huyu aongeagi nini?
Naambia mtu mzima anasema niko Mtwara kweli.
Sasa Maniko kaniambia iko Mtwara. Ndio maana ni gani Mtwara?
Huyo.
Wewe kwambiaje?
Lini hiyo?
Sisi kwa nini mwaka jana?
Nikamwambiaje kuna nini huko? Mbona hajaambiana? Aise kuna mahali tumeenda kutoa wewe.
Kutoa nini?
Yaani kuna mtu
Ya nani? Yaani anacheka before hajatuambia anachukia huyu.
Anasema hivi, ameenda kutoa nini mahari.
Naenda kutoa mahali.
Anaoa.
Anaoa nini sasa?
Mdogo wake sio anaoa. Sasa nikimwangalia, yani nikamwambia kwa wewe ndo baba. Ati bwana wewe subiri nakuja sasa hivi niko.
Mwenye gani mpaka ujasi.
Mtu unakutana naye kabisa unaingia mjini huyu hapa.
Ubaya kaa mbali na nyama. Unakwenda mfupa.
Ndio unaenda na location libishi unalielekeza.
Sasa
Huyo limezo ndivyo libishi.
Kanja kichwa.
Wanarekodi huko.
Hata hizo hata juu.
Sasa. Positive.
hiyo tutaikata mwanangu, yani jina alafu msanii mwenzake.
Namtaja kabisa
Ni mbishi.
Yaani bora ukisema si hapo tu kwa hapo.
Yule alinichosha kwenye uganga.
Hakuna. Uongo kweli?
Sitaki kumzungumzia kaka watu vibaya.
Mimi namjanaga.
Anakwambia mimi nitaweka tu vitu vyangu ambavyo mimi navijua. Director kila muda kati.
Rudia tena. Kuhusiana ni kunibeba tu.
Tena hiyo.
Au basi ngoja nifanye kama nilivyofanya kule kwenye ule mti kule.
Naambia hamna script haitaki hivyo.
Wewe mama umelitoka tabia.
Sikula
Hata huyu ndio maana sasa hivi ameambukizwa ubishi huyu.
Huyu hapa ndio. Una hamu.
Yaani mbishi na mtu ambaye anakunywa Grupu hili.
Huyu hapa unamwona huyu? Hey.
Maana unakunywa pombe. Grupu hili.
Mimi nakunywa alafu unafanyaje?
Hebu mwambie Wewe bishi uko wapi?
Wewe mbishi.
Ah, umesema mtu anakunywa pombe.
Ah, wewe mwenyewe.
Hata kuzungumzia vitu na vitu vya kijinga wewe.
Ya, subiri. Ah, Maningo, mimi nishakufundishia.
Tarehe za watu hizo.
Wewe nakwambia unabambia hivi unabishi. Huyu anaweza kubambia ile miokoto ya hivi ya kurudisha viuno nyuma.
Hivi sasa hizo unajua mimi naangalia kwamba siku nyingine nitaingia mbinguni. Sasa wewe hauna hofu ya mbinguni kweli?
Wajua suli bambia mbinguni kwa nani?
Sikubambia sana, sikubambia kabisa. Mimi sikubambia, wewe uliniona?
Ulikuwepo? Bambia ni kule kule, ungeacha kabisa tungejua hapa. Yaani uonje ushabambia. Nini? Nini director?
Cameraman.
Ulikuwepo?
Sikuwepo.
Sasa kama mtoyaje?
Nimia umemziba uhusiano. Ambia kule nilipokuwa nimekaa mimi.
Ila cameraman.
Sasa unamziba mwenzio unasema kamera.
Dasha maliza kile kitu.
Nachoka mimi jamani.
Lile likuku lile.
Ile likula kisasa.
Umekula nyama?
Asiwe broiler yule kweli?
Kwa mimi ni mda nini sijui hiki.
Kula mabati.
Ah, nitaka kusema
Nini?
Niko on shooting.
Nakula sasa hivi mama.
Tina zaisha bichukuya wewe. Alusuombuza jamani wateka. Nani hiyo niwampeleza. Kwa ajali.
Huyu cameraman tukimrudisha tena kule. Aurudi. Najua tukimpeleka urudi. Unaruhusu mimi? Unaona maandiko siku ile aliponizoea.
Na pengo lake lile.
Oya, sasa ile ni
Mwanya.
Ile korongo.
Sio mwanya.
Sio mwanya.
Kwenye nani, kwenye hiyo movie nani ile, kwenye ile nani kipande cha kwanza uliiona hivyo nani?
Ah, sijaona.
Inaonekana.
Ngambia pengo kama nini?
Mungu akubariki.
Amina.
Ilikuwa kama korongo, sijui kama daraja.
Akupelekee zaidi.
Utaiona.
Unajua nilijenga maji kadhaa basi tu yani.
Msamee bure.
Yaani ile pengo libaya mwanangu. Ikiwezekana wewe subiri.
Hapo unajua kuna kiklipu kile ambacho tulikikata na yule dada ambacho nilisema niliota ndoto, msema tutarudia. Sasa nini?
Tutarudia.
Na kile ambacho kilishindikana kwa nini? Kulikuwa ya
Si ndo na mimi niliuliza maana Ah, ulikata wewe.
mimi nilikuwa nimekata kwa mkono.
Ni mwendo wa kubaruza.
Au sio? Hebu tuambie sasa mwezi wa muda fulani hivi kwenye show nini kitafanyika? Ango. Hapa lazima tuanze mahojiano, haiwezekani. Mle bure bure. Tupunguzie tu mziki kidogo. Kama hivyo njoo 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 endelee na interview.
Unafikiri mwezi wa 9, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 utaenda kufanya nini?
Jiji la Dodoma. Ni wanaita Tabora. Tabora ni jiji?
Naona.
Sio jiji.
Kama mkoa.
Ile manispaa tu hiyo.
Ah, hata kama tunaanza hapa na msanii mkubwa. Mr.
Tatu mwishoni mwa mwezi huu ni siku ya kuwaonyesha kwamba sisi ni wataalamu
Mr. Tano.
Mwezi wa 5.
wa dance na kuonyesha show za live live.
Sandra Fina. Mungu akubariki kwa viwango vyako.
Kwa kaka mkubwa una dance.
Una mdani mwingine.
Upate na nauli ya kuleta si za hiso nini nini.
Una dance?
Sawa.
Oya, nanili hivi mlikuwa mnajua kama msanii wetu hapa alikuwa na dance? Ni dancer mzuri kabisa.
Of course siku ile kwenye mahafali nimeona dance vizuri.
Ah, kuna tofauti kati ya kudance na kuperform.
Na pia hata kwanza wanafunzi walisema una vibe.
Vibe.
Na viral.
Sawa sawa.
Huyu hapa.
Unaambia na vibe ya kutosha.
Ana vibe ya kutosha vizuri.
Yeah.
Ishirini na ngapi umesema?
Tunasubiria kule. Na kule tunapoenda nadhani sio kwamba unaangukia shule. Maana sasa hivi naona project iliyoandaliwa ni ya shule kwa shule na chuo kwa chuo.
Lete maji au tunayo.
Hayo ya chuo kwa chuo.
Kwa hiyo nahisi na wewe utakuwepo.
Ila na hiyo nani
Wanisubiri tu kwamba nakuja kuonyesha vitu vya adimu.
Vya adimu.
Yeah.
Aha, ni unaweza kutuambia kwamba mara ngapi umefanya show?
Nishafanya mara nyingi sana na ndo desturi yangu.
Kwanza tafuta hapo karibu kazi.
Kufanya show Katika majukwaa, pia kuwafanya watu ambao wamehudhuria katika masherehe wapate hamasa ya kufurahia sherehe yenyewe, sababu mimi nikipanda kwenye jukwaa
Mwambie mhudumu alete
Ima.
nakuwa crazy, sielewi, naonyesha vitu ambavyo ni adimu.
Ima, naomba maji.
Ah, kumbe.
Ya kunawa.
Lakini kuna stori zako ziliibuka kwamba ziliibuka kwamba wewe ni mfuatiliaji wa mishangazi. Njoo.
Hapa tayari.
Ima, please, please.
Wewe subirini interview, hamwezi mkatoka hivi hivi.
Wewe tulia, kwani tunaondoka tunataka tunawe.
Tumekula hapa tuanze kutapika interview ya nini?
Subiri, tunaendelea. Kaka mkubwa.
Tayari.
Kuna movie uliigiza
Wengine sisi usiku tukiwa tuongeaje.
Inaitwa Mshangazi.
Naogopa kutoka ratio ku decrease.
Ulionaje na ni ndo maisha yako ya mtaani au ndo
Kiuhalisia mimi siwezi kupambana na binti ambaye hana fedha nikaacha mwanamke mwenye fedha.
Kwa wewe ni mzee wa mie?
Mimi ni mzee wa mishangazi. Watoto wadogo watanivumilia tu sana kwa sababu
Kijana mkubwa kama wewe unalelewa kweli, hauoni aibu?
Sio aibu. Kuna wanawake sasa hivi wanapambana kwamba wanataka wajenge wanaume zao ndio sisi hapa.
Sasa mishangazi si zilishazaa, unachotafuta ni nini?
Mimi mwenyewe sitaki mwanamke ambaye hana mtoto. Nataka wanawake ambao wana watoto.
Mnamuelewa? Kuna hapo tuna msanii ambaye amechangamka kwa kweli.
Mnamsikia vizuri. Mnamsikia.
Kweli. Kwa hiyo wewe soma la kwanza kudate
Mnamsikia nyinyi?
Tuko tayari kusaidiana kulea na yeye.
na mshangazi. Mshangazi wako ambao
Amekubali awe baba wa watoto wangu.
Labda nikuulize, ni mshangazi gani ambao sasa hivi miaka mingapi ana miaka mingapi mshangazi wako?
Watoto wake, watoto wangu watakuwa baba yao.
Na date naye sasa hivi watoto wake washamaliza chuo,
Ana miaka mingapi labda?
ana miaka 45.
Ah, sasa na kazi ipo haipo?
Tatizo ni kwamba mimi siwezi kuangania mtu ambaye hanipi kitu.
Kwa hiyo bora sasa miaka 45 huyo si bibi.
Sio bibi, mapenzi hana umri.
Kijana. Una enjoy kweli?
Kwa kweli mapenzi ni moyo.
Sidhani kwamba unavyosema una enjoy kweli unamaanisha nini? Kwa sababu nahisi unachokipata huko na mimi ndo nakipata tena, ni zaidi, ile ni ladha zaidi, kwa sababu ni mtu amekomaa akili na Mungu.
Ndugu wana Gallery TV, hapana kwa kweli hapa kazi tunayo. Kwa hiyo tunatarajia siku moja tunaweza kuona labda sherehe.
Tafadhali tunaomba tuulize maswali.
Yule sio shemeji yenu, mnaweza mkamuona wife material.
Kwa hiyo sasa hivi ni wife material.
Yeah.
Tunatarajia kuzaa labda watoto wangapi?
Muombe
Hatuna muda wa kulea
Kwa sababu hamna mpango.
Ima, naomba tusi.
Watoto wanasoma. Sisi tuko katika kuenjoy maisha sasa.
Tayari.
Tushavuka kwenye level za kuzaa, huko kwenye
Kwani unaona mtoto?
Alioko nao ndo wa kwangu.
Ah,
Wewe huna kizazi.
Watoto wamesema watoto wake wamemaliza chuo.
Mimi nitashukuru
Wewe umemaliza chuo?
Mimi nimemaliza chuo ila watoto wangu wanapambana kwa ajili ya baba yao na mama yao, kwa sababu haijalishi mtu umemzidi umri au amekuzidi.
Labda tujue kwanza reactions za watoto wao kwako.
Watoto wangu wananikubali kwa sababu mimi ni mama ya, na
Kweli kweli. Ah, kwa sababu
Acha acha.
wewe hiyo haishindi sasa hivi.
Acha. Acha.
Haishindi sasa hivi.
Tungecheka saa ngapi sasa?
Walitaka nifumbe macho.